Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, anasema kuna mapambano yenye hadhi ya lodge, guest house na moteli yalishapita, halafu kuna pambano lenye hadhi ya nyota 5 Hotel Mexican, tunaitaka mano amano, promo ya kibabe, fight la kibabe kuelekea Novemba 16. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo hapa, akiwa anaendelea kutoa matangazo kuelekea kwenye pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO Africa, ambapo Hassan Mwakinyo tarehe 16 ya mwezi Novemba anatarajia kupanda ulingoni dhidi ya bondia ambaye bado tunamsubiri kwa sasa kwamba ni yupi, lakini ni pambano la kutetea ubingwa wake wa WBO Africa, pambano ambalo limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Amoma Boxing Promotion. Lakini pia Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika tena kijembe akasema, soka la Tanzania ni Simba na Yanga, boxing ya Tanzania ni Mwakinyo tu. Zima mic Novemba 16, mtapata majibu ya kweli kwa nini maiti ya ajali hailazwi. Mtoko. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa yote haya kuelekea kwenye hili pambano. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wameweza kutoa maoni kwa kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Alijitokeza Raim anasema, wewe ni kama Samatta, ndiye bondia uliyeleta hamasa ya ngumi nchini Tanzania, ndiye bondia unayejua kubrand, ndiye bondia unayejua muda gani wa kuongea uchokozi ili biashara itembee. Albert Mswali anasema unajibrand sana kujipa promo. Mimi nakuandalia Juma Choki na Sibra Ramadhani, Mfaume Mfaume na Ibra Classic. Hapo mzee huchomoi. Bwana anataka Hassan Mwakinyo acheze na Juma Choki na Sibra Ramadhani au Mfaume Mfaume na Ibrahim Class. Sawa, mapambano mengine haya yanazidi kuorodheshwa. Je, Hassan Mwakinyo acheze na hawa mabondia ambao amewataja Albadil? Nchete anasema hayo maneno yako mimi binafsi yananiingia na sana. Sasa sijajua hao makungwi wa Cholapiko, akacheka. Official Ali Doze anasema yani Hassan Mwakinyo ana muonekano kabisa wa bondia na pia anaishi kama bondia, tofauti na vibondia ambavyo vinatafuta pesa ya kutongozea. Bro, Mungu amekupa kipaji pamoja mpaka uwe bondia wa kwanza Tanzania kuwa tajiri. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika kwa Hassan Mwakinyo. Sawa, tuweke mdahalo hii hoja yake ya pili ya kusema kwamba soka la Tanzania ni Simba na Yanga, boxing ya Tanzania ni Mwakinyo tu. Wewe kwa upande wako, kwa hii kauli ya Hassan Mwakinyo ulikuwa una maoni gani? Lakini kukumbushe tu kwamba Novemba 16 pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa. Mpinzani wake tunaendelea kumsubiri atakapotangazwa hivi karibuni. Je, soka la Tanzania ni Simba na Yanga, boxing ya Tanzania ni Mwakinyo tu. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekisema Hassan Mwakinyo? Kutana kwenye comment. Hii ni Mbunji Media. Karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media, ili kila taarifa mpya ambapo inatoka wewe unakuwa kwanza kuipata.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.